La simanzi limetanda katika kijiji cha Shihumbi, eneo bunge la Shinyalu, kufuatia kifo cha mwalimu ambaye alishambuliwa kwa jiwe na mwanafunzi wa shule jirani. Familia ya marehemu inasema kuwa mwalimu huyo alikuwa anabishana na mvulana huyo wa darasa la sita kuhusu kidimbwi cha maji kabla ya kijana huyo kumrushia jiwe mwalimu huyo. Mwalimu Morris Hataka alifariki wakati akitibiwa. OCPD wa Shinyalu Robert Makau amethibitisha kisa hicho na kijana huyo akitiwa mbaroni.
Mtoto alitokezea kwa geti na vibuyu akakuja kuchota maji, na huyo kijana alikuwa siku mwaka jana mwezi wa 4 alimwibia simu yake na redio yake. Sasa alikuwa kikwazo kwake. Vile alimuona alisimama kwa kiti akamwambia, mimi nilikukatasha kwa boma langu. Kijana alichukua vibuyu akavuta hapo nyuma. Vile alifika nyuma akaweka vibuyu chini, akachukua jiwe akamrusha nayo kwa kichwa, upande wa kichwa hapa. Nilichukua, alianguka chini.